Katika kwa kuchanganyikiwa ya kwamba Kristo anakupenda na anakudai tu jinsi ulivyo. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo, na hiyo kazi ingine Bwana anajua. Haleluya. Sio utaenda ujiangalie, unaenda kufanya uinjilisti, umepata vijana wanaitwa Mbogi, Mbogi imekaa pale, ukaiendea vizuri, ukaanza kuambia 1 2 3. Sasa kwa sababu ya hisia au kubebwa na akili zako, na ndio sababu wakati katika hata hii swala letu la kwenda kufanya uinjilisti, lazima tuondoe akili zetu hapo, tuweke akili za Bwana. Na ndio sababu utaenda uanze kuangalia kwanza environment, ujiangalie, hey, alafu useme hapa mimi sitasema kitu. Kama mko wanne unasema we nani? Si we uongee. Hapana. Imagine Bwana amekuaminia jinsi ulivyo, ya kwamba utawaendea na utawaambia habari njema ya Kristo, na utawaambia kwamba Kristo anaweza, na utawaambia kwamba Kristo anabadilisha bila uoga, kwa sababu unamwamini Kristo. Hautajitazama ya kwamba katika ofisi bwana, mimi unajua mimi si mchungaji, sasa inakuwaje? Nitamwambia aje? Akiniuliza maswali, akikuuliza maswali Bwana atakupa majibu. Haleluya! Bwana atakupa majibu, kwa sababu before uende Bwana alikuwa amekwisha tengeneza. Na hata ukiwafikia wawili watatu, ukisikia umeambiwa ni wewe utasema, imagine Bwana alikuwa amesema ni wewe utasema. Lazima uondoe uoga, alafu umwangalie Kristo, uinue macho yako kwa Bwana, alafu Bwana anakupa ujasiri, unatamka hata mwenyewe unashangaa. Haleluya! Usimpe adui nafasi ya kuweza kukuambia kwamba hauwezi. Ati huyo nani ananijua, sasa nitamwambia aje? Ati nani anajua mimi nalianga shida kila siku, nitamhubiria aje? Ananiuliza, kwani unamuombanga huyu Mungu ambaye hajawahi kukutendea wewe, atanitendea aje mimi? Nataka nione huyu Mungu akikutendea kwanza ndio mimi. Hiyo si kazi yako, hiyo ni kazi ya Mungu. Wewe sema kile Bwana anataka useme, na hayo mengine wewe achana nayo. Haleluya, haleluya. Adui anajua kukuteka na maneno ya kinywa chako mwenyewe. Haleluya. Kwanza unajisemea, alafu unaangalia hiyo hali, unaitengeneza inakuwa kubwa nzuri, unaijengea kabisa msingi, unaiweka vizuri, alafu unasimama unaipiga picha. Ina work. Together ina work. Wewe usimpe adui nafasi. Haleluya, haleluya. Unajua mimi naambianga watu, mimi naambianga watu kwamba mimi leo hii ukiniona, mimi kile najua Kristo anaweza. Wewe hata ukiniona venye niko, wewe nionenge tu. Lakini siku inakuja utaniona mtu wa tofauti. Mimi kile najua Bwana anaweza. Bwana anabadilisha maisha yangu. Bwana atanitumia katika njia kuu. And that is my prayer. Hallelujah. Na mimi naambia Mungu ya kwamba kwa kile tamanio iliyo katika moyo wangu, licha ya kuwa adui anaweza akatumia njia 1 2 3 kuweza kuniangusha chini, Bwana naye ananitia nguvu. Haleluya. Yesu ananitia nguvu kwa sababu maneno ambayo natamka na ile ombi iliyo katika moyo wangu Bwana anaifuatilia. Haleluya. Mimi husema kwamba katika familia yangu, katika kule nilizaliwa au katika familia yetu, mimi nasema kwamba Bwana atanipeleka mbali. Hatanipeleka mbali kwa sababu ya mambo ya kawaida. Bwana atanipeleka mbali, nitasafiri kwa sababu ya kuhubiri Kristo peke yake. Haleluya. Na hiyo naambia Mungu siku zote. Na naambia Baba, kwa sababu mimi najua nimeshatamka na Bwana najua umeweka muhuri. Sasa Bwana, hii ni kazi yako. Sitaki kujua itakuwaje, sitaki kujua ni nini kitatokea kwa barabara, lakini kile ninajua Bwana atanifikisha kule ambako nataka nifike. Haleluya. Mimi sijui wewe unajihubiria nini kwa muda wako. Haleluya. Sijui ni nini unajihubiria kwa muda wako, au ni nini unakiona, unaumba nini, unatengeneza mazingira gani, unaangalia nini, unaona nini mbele. Kwa sababu wakati wote tukiona mahala tuko, adui wakati wote anatuhubiria mahala ambapo tumekaa, mahala ambapo tunaishi, hapo tu ndio tunahubiriwa. Yaani wewe ni mtu wa kuonanga tu hapa.
Yaani wewe unaonanga tu mahali huko. Ni vizuri tuone pale mbele kesho yako. Mtu unaangalia kesho yako. Leo unaweza ukawa unapitia katika hali ngumu, lakini kesho ipo. Mungu anatengeneza kwa sababu ya kesho. Haleluya. Haleluya. Lazima tuwe waamini ambao tunaona kesho yetu. Tusione kushindwa siku zote. Tusiridhike na kile ambacho, yani wewe usharidhika unasema mimi niko tu sawa. Niko tu sawa, nikiwa hivi niko sawa. Yesu uko sawa, hatukatai. Lakini kwa mambo ya kimungu unataka Mungu aendelee kukusongesha wapi? Kwa sababu naamini ya kwamba Kristo akikusongesha viwango, Kristo akikusongesha zaidi, hata maisha yako Bwana anabadilisha. Haleluya. Haleluya. Hatuna tamaa ile tamaa ya vitu vya kawaida tu. Kuwa na hiyo kiu, kuwa na kiu ya kumjua Kristo zaidi, malengo ya Kristo kwa maisha yako. Haleluya. Tusikubali sisi ambao Kristo ametupa maisha au ametupa uzima kupoteza vyote. Licha kuwa tuko na uzima, hatutampoteza Kristo, lakini tunataka tuishi pia maisha ya kufurahi, maisha ambayo yana utukufu wa Bwana. Hatutaishi kiholela, hatutafanya vitu viholela. Adui hatapata nafasi ya kutufanyisha vitu, anatuperekesha. Tuna Yesu lakini adui anatuperekesha. Haleluya. Na tunajifundisha vyema. Mimi namshukuru Bwana kwa sababu kama ukweli kabisa haya mafundisho yote tangia tumeanza kujifundisha vyema, kama hajawahi pata nafasi kwa maisha yako, utakuwa uko na shida. Haleluya. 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 Mimi naweza nikasema mimi nimesaidika sana. Bwana anazidi kunitengeneza. Bwana anazidi kufanya kazi yake kwangu, na ninataka aendelee kufanya. Kuna vitu mingi kwangu ingekuwa ngumu sana kuviacha au kupita ndani, lakini nashukuru Bwana kwa sababu naona ananisaidia. Haleluya. Nimejifundisha kitu moja ya kwamba katika haya maisha tunaishi, katika haya maisha yetu tunaishi, katika ndoa, katika jamii, katika familia ambazo tumetoka ndani, nimekuja kujifundisha sasa kama mimi kama mama. Haleluya. Nimekuja kujifundisha nini? Mimi Lilian, wakati wote kulingana na jinsi vile umelelewa, jinsi vile umeangalia mambo yakiwa, ulikuwa unaangalia unajua, oh, so iko hivi, iko hivi katika ndoa yangu, iko hivi, iko hivi, iko hivi. But the more nina learn, the more nina learn, kuna vitu ninaviwacha kabisa. Kuna vitu Bwana ananisaidia kabisa. Kuna vitu Bwana amenisaidia. Kama kimojawapo, mimi ningependa sana kunung'unika. Labda baba hajafanya kitu na nitaka baba afanye. Sitamwambia, lakini nitanung'unika kwa muda wangu mimi peke yangu. Nitanung'unika, nitakwazika, nitasikia nimekasirika sana. Lakini Bwana amenitengeneza. Hiyo ofisi, hiyo mlango ni kama Bwana alifunga alafu akaweka kufuli kubwa. Haleluya. Siwezi kufungua, na ni kama alienda na funguo. Sasa kama baba alienda na funguo, nitatoa wapi hiyo funguo tena? Si unaona sasa itakuwa ngumu kwa sababu alifunga. Haleluya. Haleluya. Alafu kitu kingine najifundisha kwamba kama mimi nikipata pesa yangu, haleluya, mimi kama mama, Kristo amenisaidia. Lakini namwambia Bwana aendelee kunisaidia kwa sababu bado nataka baba aendelee kunisaidia. Mimi nikipata pesa yangu kama mama, mimi najua kwa nyumba yangu hakuna kitu fulani, hakuna kitu fulani. Mimi nitaenda dukani, kama ni kwa supermarket mimi nitaingia, nijue si ni mimi mama nakuanga jikoni na mimi niko na pesa na Bwana amenipa pesa, ni hii pesa Bwana amenipa kwa sababu kuna siku moja, by the way, wacheni niwaambie, kama kuna wakati nilipitia maisha magumu Kuna wakati nilipitia maisha magumu, wakati mchungaji alikuwa na kazi na kazi ikaisha. Watu wa Mungu niliteseka, watu wa Mungu nililia machozi, nilikuwa na uchungu siku zote. Haleluya! Kwa sababu ulikuwa unafikiria wanangu wanataka kula, naomba Mungu, sina, nitaenda kuiba wapi? Walai nilikuwa nalia. I used to cry. Mimi nilikuwa nalia siku zote. Nilikuwa natamani mtu anibariki hata tu na 50. Umeshaiomba ile maombi, nibarikiwa tu na shilingi 50. Yaani 50 tu, 50 tu peke yake. Ninunulie tu au niende tu ninunue kitu. Kuna vitu nilitamani kula sikuwa nakula kwa sababu sina pesa. Alafu mchungaji naye ni mtumishi wa Bwana. Sasa unashindwa, utafanyaje? Utamwambiaje? Ukimwangalia pia unaona huruma. Nilikuwa namwangalia hivi, najipanga vizuri, akikuja nitampatia nipashe. Lakini akiingia nikimwangalia hivi, hey, uchungu unabaki kwa moyo, nalia ndani. Shilingi hata 10 kupata ilikuwa shida. Nakumbuka wakati mwingine nyinyi mnasema ushukuru Mungu kwa kila ambacho umepewa. Nilikuwa naenda kufulia kazini yangu nguo huko juu, kazini yangu mdogo mdogo sana. Alafu naenda namfulia nguo, na alikuwa ananilipa pesa ngapi? Shilingi 200. Na umefua nguo kuanzia saa 3 mpaka saa 9 huko, na wewe ni mke wa mchungaji. Lakini Bwana alinisaidia. Na sikuwa naona kama kuna uzito. Hata mtu angeniita nifulie nipe hata 50, I just come because of my kwa sababu ya watoto wangu ningekuja. Lakini Bwana alinisaidia kuweza kukorofisha mtumishi wake. Bwana alinisaidia, naamini ya kwamba alikuwa ananifunga kinywa. Usiongee, funga kinywa. So mimi kwangu nilikuwa nashindwa nini kinafanyika. Leo akikuja nitamwambia, kitoka tuko kanisani, nitamwambia yote leo mpaka atajua. Lakini akikuja unamwangalia hivi, alafu unasikia huruma, unanyamaza. My sister anajua kwa sababu pia alikuwa ananitia moyo, ananiambia sister, be strong, Bwana anaweza. Usife moyo, Mungu anaweza. Bwana atatenda. Sikuwa najua siku moja naweza nikalipwa kama mshahara kidogo, hata kama ni kidogo. Sikuwa najua naweza shika pesa. Haleluya. Nilikuwa naangalia mazingira, naona haiwezekani. Mbona huyu ni mtumishi wa Mungu na mbona vimekuwa hivi? Adui alikuwa ananihubiria kila saa, amepata nafasi ya kunihubiria. Haleluya. Mpaka nasema huyu Yesu sijui nimwache, sijui niwache hii kanisa, sijui nifanye nini. Alafu unarudi unakumbuka wewe ni mama mchungaji, utafanya nini? Nakumbuka kuna dada mmoja aliniambia kwamba, nilimwambia tulikuwa tunahudumu na wao pale Kangemi. Nikamwambia Sunday moja nitakuja huko kwako. Aliniambia na sitaki kukuona. Hapa kwangu hautakuja. Wewe ni mama, hapa hakuna kukuja kwako. Sasa ukitoka kwako unakuja hapa, unaachia nani huko? Ikabidi nimenyamaza. Aliniambia hapa ukiingia, labda uniambie umekuja kutembea siku moja, lakini usijaribu kuniambia unakuja, ukuje Sunday tena ukuje ile ingine. Kile Bwana amekupa umeachia nani? Hapa kwangu in fact hata hiyo Sunday sitaki kukuona. Usikuje. Nikaona yenyewe amenikasirisha, lakini iweje, sitaenda na sikuenda. So kuna hali nimepitia pia mimi. Leo hii ndio sababu nikipata pesa yangu kwa mkono, baba akuwe hajatoa pesa, akuwe ametoa, mimi sitaki kujua. Nitaingia pale supermarket kwa sababu hizo pesa labda si kwa sababu ya nguvu zangu, si kwa sababu mimi ni mzuri Bwana amenipa. Si watoto wangu hawatalala njaa kwa sababu mama anangoja baba alete nyumbani. Nitaingia pale ninunue ni nini hakuna jikoni, unga hakuna, kasukari hakuna, nini hakuna, nini hakuna. Mimi naokota vitu zangu, naokota vitu zangu, mimi nakuja nyumbani na chakula changu. Si kwamba pesa yangu ni yangu, au si kwamba hizi pesa nikitoa nimenunua baba utaniregeshea pesa yangu. Hiyo ni njia moja adui anatumia katika ndoa zetu, na ndio sababu siku zote hata hizo pesa unaweza ukaweka sana na mwisho wa siku zikakosa kukusaidia. Haleluya. Wakati unafanya kitu na moyo safi, wakati unajishughulisha na moyo safi, you just give with a clean heart. Ndio sababu tunasema leo hii Bwana anaweza akakubariki na hela the whole week ukapata pesa. Haleluya. Hapa kwetu kwa sababu tunajua Kile kitu tunatoa ni kushukuru Bwana. Tunashukuru kwa kile Bwana amefanya. Unaweza umepata pesa mingi sana, lakini ukikuja hapa Jumapili, hakuna siku utakuja hapa Bwana amekubariki, biashara imetembea vizuri, kazi yako umelipwa vizuri, ukakuja hapa siku moja, hata hiki kikapu ya sadaka ukaangusha ndani dhao moja, ukasema hii ni sadaka nimemtolea Bwana, ukaangusha ndani 1000 yako moja, sadaka ukatoa hata 500. Lakini kwa sababu adui anakuhubiria siku zote, wakati umepata hela adui anakuhubiria, anakuambia kwamba hizi pesa weka kwa saving 5,000. Haya, chukua shilingi ngapi? 200, weka kwa bahasha. Chukua shilingi 50, toa sadaka. Adui anakuhubiria siku zote. Lakini wakati utakosa, utakuja hapa, utasimama useme, naomba mchungaji, ombea kazi yangu Bwana aibariki, ombea kazi yangu yani kazi inuke, kazi iende vizuri. Mtumishi wa Bwana anakuja, anakuombea, anabarikisha, anatamka, unaenda unabarikiwa. Lakini ukirudi, unarudi na 50 yako, unasema Bwana amenibariki, namtolea shilingi 50, Baba asante. Haleluya. Unajua kuna siku inaenda ikafika ukakosa kabisa. Haleluya. Haleluya. Hudumia hata familia yako. Simama kwa nafasi. Simama kwa hiyo nafasi. Fanya kile Kristo anataka ufanye. Kwa sababu mimi husema kama kazi umeandikwa, kesho unaweza ukafutwa. Haleluya. Kama biashara uko nayo, kesho biashara watu wanafunga, mtu anabaki bure. Biashara mingi zimefungwa. Na huyu mtu alikuwa mpaka na masupa, yani umeshaiona mtu ako mpaka na supermarket, lakini inaenda inaenda inakuja inafungwa. Na ukimwangalia unaona by the way alibaki maskini. Alikuwa na muda, alifanya nini? Ilikuwa ni kwa sababu ya bidii yako au ni kwa sababu ya nguvu zako ukavipata? Adui akishapata mlango anapenyeza, anapenyeza, na akiingia anaingia sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Kazi ambazo tumemwomba Bwana akatubariki nazo, je, zinazaa matunda mazuri au zinakuwa ni kama kikwazo? Kwa nyumba, sisi ambao tuko kwa nyumba, baba ako na pesa, je, unafanya nini? Wewe kama baba wa nyumba unafanya nini katika pesa zako? Kuna uaminifu? Je, kunao uaminifu? Mama, kunao uaminifu katika pesa zako? Manake familia, watu wakikaa pamoja, Bwana Mungu akikupa familia, amekupa mwenza wako, alikupa ili kuweza kusaidiana. Unajua mkikaa chini, mkiwa na pesa, mkikaa chini, mama aseme nataka kufanya hivi, baba aseme nataka kufanya hivi, mnaweka mawazo pamoja. Haya mawazo yakisha kaa pamoja, mtapata suluhisho ya kile ambacho mnataka kukifanya. Na ninaongelea mama ambaye ni mwamini, mama ambaye amejikita kwa Bwana, kwa sababu kuna wamama wasumbufu tu. Ukileta pesa atachukua zote, sisi tuende tununue nini, tukule nini, luxury, tunahitaji kuishi vizuri, lakini kuna vitu ambavyo tunavihitaji katika maisha yetu. Tuko na future, tunaweza tukatumia hii na hii tukaiweka kwa sababu ya kesho. Haleluya. Lazima tukuwe na uwazi, adui asipate nafasi katika huo uaminifu, akafanya mambo yakakaa yakatoka nje ya mpango. Haleluya. Haleluya. Ndio leo hii nasema sisi ambao Bwana ametubariki katika familia, katika ndoa zetu, tumhubiri Kristo, kwa sababu hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu, hakuna chochote kimshindacho Mungu. Mimi huwa nasema kama kuna wakati nililia nikiwa sina pesa, sina hata shilingi 10, leo hii ninaweza nikapata hata 500, ninaweza nikapata 100, si kwa nguvu zangu na akili zangu, bali imemgharimu Kristo akafanya hivyo. Haleluya, haleluya. Lakini ukumbuke wakati ulikuwa pia wewe hauna, kuna mtu pia alisimama kwa hiyo nafasi. Leo hii sisi Kristo ametubariki, tunaweza tukapata ka income. Kina mama tunaweza tukapata ka income. Hawa kina baba wakati walituchukua wakatuleta nyumbani, hatukukuwa na kitu. Mimi nakumbuka nikiolewa nilikuwa bure kabisa, hakuna kitu, hakuna kitu, nilikuwa feki sana. Lakini wakati Bwana anaendelea kuniinua, wakati Bwana anaendelea kuniinua, nafaa kufanya nini? Nisijione mimi, heshima yangu lazima nitairudisha. Haleluya, haleluya. Nitakumbuka kuna kitu baba alifanya kwa maisha yangu. Kuna wakati baba alikuwa ananinunulia chakula na kula. Kuna wakati baba alikuwa anani, yani at least hata kama haikukuwa poa sana, lakini kuna kitu alikuwa anafanya. Na kama baba amenibariki vizuri, sinafaa nifanye vizuri, nisifanye vibaya tudogo tudogo venye alikuwa anafanya, si ndio? Kwa sababu huo wakati hakukuwa kitu, maisha ilikuwa mbaya. So siwezi kuangalia ile ubaya, ile ilikuwa mbaya. Mimi naanza kufanya kizuri, kwa sababu tunasonga kutoka utukufu hadi utukufu mwingine. Haleluya. Katika familia zetu tukuwe na uaminifu. Sisi wanandoa tukuwe na uaminifu. Ninapomalizia, sisi wanandoa tukuwe na uaminifu katika ndoa zetu. Tuwe na uaminifu. Tuaminiane. Amini mwenzako, mwenzako akuamini. Wakati uko peke yako, wakati unapita kule barabarani, unafanya nini? Kuna watu wako very handsome huko nje, wazuri sana. Kuna wanaume wazuri by the way huko nje, wazuri sana. Na pia kuna wanawake wazuri. Je, wakati unatembea unafanya nini? Wakati mtu anakuapproach unamwambia nini? Hii njia imejaa maneno. Lazima akili zako zikuwe timamu. Lazima ufikirie vizuri. Mtu anajua vizuri wewe ni mke wa mtu. Vizuri kabisa. Mtu anajua vizuri kabisa wewe ni mama fulani, unatokanga kwako unaenda kazi. Mtu anakuambia hata kama wewe ni mama nani, najua wewe uko na bwana yako, najua, lakini si tunaweza tukacheza kama wewe. So tunachezaje kama sisi? Na mimi niko na kwangu, naamini nyumbani kwangu. Mimi ni mama wa akili timamu. Mama wa akili timamu, utabaki na focus yako ya kwamba mimi ni mke wa mtu na ninampenda mme wangu na ninapenda familia yangu na sitatoka nje ya ndoa yangu. Haleluya. Same same tu akina baba. Nao wakati wanatembea huko nje wamepatana na wakina nani? Unajua baba kwa nyumba unaangalianga polepole, unaona tudharau tunaingia polepole, unaona venye anakupelekesha mama, unaanza kujua huyu baba ameanza kukatakata huko nje. Hapana, kina baba pia nanyi, penda mke wako, dhamini mke wako, muone kwamba ni kitu bora zaidi ambacho Bwana amekupa. Mtunze jinsi vile unataka akue, mtengeneze kile ambacho hajui, si umsaidie kumfundisha. Mama akuwe bora, mama akuwe mzuri, akuwe mzuri kuliko ule mwenye wewe umeona. Wewe unajuaje ni mwema? Tengeneza, tengeneza nyumbani. Mama, baba hajui, haelewi. Baba haelewi chochote. Mama wewe uko na akili kidogo. Unataka baba afanye hivi. Kuja mwambie baba, leo nilikuwa nataka hivi. Baba, unajua naonanga kuna ofisi fulani kitu fulani hujui. Hebu nikusaidie kidogo, tusaidiane kwa sababu nakupenda. Unatengeneza. Leo hii wacha nikwambie. Unajua sisi kina mama tunapotoka kwa nini? Kwa nyumba baba hajakufanyia venye wewe unataka. Umepata mtu pale nje akakupeleka out. Akakulisha vizuri pale mezani, hata akakupatia surprise. Akakuchapa cheki ya pesa vizuri, na bwanako hata akupeangi 100. Sasa ukachukua akili yako yote ukapeleka kwa huyo jamaa. Yaani ukilala hivi unamuona. Mkiwa sehemu ile ingine unaona ni huyo jamaa. Yaani kila kitu ni yeye. Wacha nikwambie, wakati hata yeye akakuchukua siku moja akakuweka kwa nyumba, utajua heri kule ulikuwa safe. Hallelujah. That's why nasemanga siku zote, hata namwambia Mungu anisaidie siku zote, ya kwamba macho yangu yasiangalie nje, nibaki kuangalia ndani, kwa sababu wakati nitaangalia nje, huku nje kutanipotosha. Wacha nikae tu na huyu Hata kama ako namna gani, naendelea kuomba Mungu anisaidie kumsaidia, alafu tunasaidiana. Haleluya! Kwa sababu ukimess kidogo hivi utaface the music. Haleluya! Na hakuna kitu kibaya sana kama kusalitiana katika ndoa. Hilo jambo ni mbaya sana. Haswa kina mama, tukikusaliti we baba utajua ujui, kwa sababu mama akianza kusaliti kichwa kinakuwa juu. Mama anamea, mama anakuwa ako sawa. Kama alikuwa mtulivu ameinuka. Sasa si hiyo level ulikuwa unamuona, anakuambia saini niko kwa step nyingine, hautaniletea ujinga. Mama ni hatari, lakini mama ni mtu mzuri. Mama akitunzwa vizuri, mama akibembelezwa vizuri, mama akiwekelewa kwa kifua. Wamama tunahitaji saa zingine mnatuwekelea kwa kifua. Unajua ukiwekwa kwa kifua unasikia peace. Hiyo wababa wanafaa kutufanyia. At least hata unajua wakati umeamka ukitembea unakumbuka, niliwekelewa hapa, unaanza kusikia hiyo feeling, unasikia unakumbuka niko na mtu. Hata bwege ikikwambia ni aje, unamwambia wewe, we usijaribu. Kwa sababu unakumbuka. Tunapendwa, yani wamama ni wazuri, wanapenda kubembelezwa, wanapenda mama ukimwonyesha kwamba unampenda mama, yani unamtuliza, utakuwa na mama bora, utaona vitu vikubwa. Haleluya. Tunamshukuru Bwana kwa sababu Bwana ni mwema siku zote, na Baba ni mwaminifu na anazidi kutusaidia. So tusikubali adui akapata nafasi katika maisha yetu ya kuweza kututeketeza na kutugandamiza na kuweza kutuweka chini. Tunahitaji tusimame na tuwe nyota, yani tung'ae, tung'ae ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Tukisimama watu wanaona nini? Watu wanamuona Bwana. Tunapoongea watu wanaona nini? Watu wanaona Bwana. Unapofanya mambo yako, unafanya mambo yako ule mtu ambaye anamjua Kristo. Hatufanyi mambo kiholela, hatutatembea kiholela, hatutanena kiholela. Hata katika mazungumzo yetu Bwana anatusaidia. Ukijua hili nataka kusema linaweza likaleta tabu, unafunga kinywa chako, unamwambia Bwana asante, maana Bwana unashughulika. Haleluya. Namshukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwema, tunaweza tukasimama. Ninamshukuru Bwana kwa sababu Bwana ananisaidia. Mafundisho ambayo tunafundishwa mahala hapa, wapendwa, wacha niwaambie kwamba usichukulie kitu cha kawaida kwa maisha yako. Usichukulie tu baba huwa anaongea, unacheka tu, saa zile tunacheka unacheka. Haya mafundisho wacha yakapate nafasi katika moyo wako. Na nashukuru, ninasema kwamba Bwana azidi kumuinua mtumishi wa Mungu, azidi kuwa mwalimu wangu mzuri, azidi kunifundisha. Nataka nikuwe sawa. Haleluya. Nimesema mwanzo, haya mafundisho yamekwisha kunisaidia sehemu sehemu. Leo hii ukinichokoza mimi sina shida na wewe. Sina shida na wewe. Nitaenda tu nitulie, niambie Bwana shughulika. Na ninataka Bwana anitengeneze zaidi, kwa sababu ile ofisi ambayo Mungu ameniweka ni ofisi ambayo utapata mambo mengi sana, lakini unatakana ubaki na Mungu. Haleluya. Kukuwa kiongozi wa mahali, kukuwa kiongozi wa kanisa, it is not easy the way people think. The way huwezi ukakuwa mwema kwa kila mtu, lakini Bwana anakusaidia. Haleluya. Haleluya. Na ninasema kwamba kama kanisa wakati wote muniombee hekima ya Bwana, kwa sababu watu watakuja wengi. Na mama na baba kanisani wanapigwa sana sana, watu sana sana watu wanapiga mama, au shetani anatumianga hiyo ofisi, twanga huyo mama sawa sawa. So mama akipoteza focus, baba anakuwa na kazi ngumu, lakini mama akiwa strong, baba anakuwa sawa. Haleluya. So kama kanisa, ningependa sana wakati wote katika maombi yako unaniombea hekima ya Bwana, na naamini kwamba Bwana atanisaidia, nami naomba Bwana atanipeleka mbali. Wacha nishukuru ni kwa sababu ya muda wako. Wacha niseme kwamba Kristo amekubariki sana. Kristo ni mwema. Tamka kitu ni kwa sababu ya kile ambacho tumeweza kusikia leo, ya kwamba Bwana akakifanye kikakae katika moyo wako, ya kwamba kile ambacho umesikia sehemu ya kwako, ya kwamba hiyo sehemu ikapate nafasi katika maisha yako, ikapate nafasi katika huduma yako, ya kwamba Bwana akakusaidie, Bwana akakuwezeshe, Bwana akakutie nguvu. Oh, Usishindwe, ukawe mshindi, ukashinde kila changamoto, ukashinde kila hali, ukashinde kila wazo, wazo ambalo si la kwa Baba, ukalishinde katika jina la Yesu. Ya kwamba Bwana akaseme na moyo wako, ya kwamba ujasiri wa Bwana ukawe siku zote ngao yako, ya kwamba ujasiri wa Bwana na hekima ya Bwana